Kama ambavyo Mungu wetu ameliita neno kwamba ni nyundo inayopasua mawe, akionyesha kuna moyo mgumu kwake, ikiwa anayesikia ataitikia, halafu akabaki vile vile. Neno hili linatajwa kama upanga ukatao kuwili, akionyesha makali ya neno. Lina uwezo wa kutambua makusudi ya mioyo. Neno na neno ndiyo pekee linalotuzaa mara ya pili kuwa watoto wa Mungu kwa sababu ya neno. Hivyo ndivyo anaelezea Petro. Neno linapokuwa linatoka, Biblia inasema ni upanga alioshika Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba halitaleta matokeo yaliyo chanya ndani ya maisha yetu bila kushikwa na Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana neno na Roho Mtakatifu, Paulo akimwandikia Tito anamwambia tunafanywa upya kwa Roho Mtakatifu, Tito 3:5. Kwa lugha hiyo ni kwamba neno ambalo tunaliona, tunalishika, tunalisikia, masikio yetu yakisikia, hata wale ambao hawawezi kusikia bado kuna lugha ya alama, wanaona alama, wanaelewa Mungu akinena na watu wake, na Roho Mtakatifu akiliweka kwa kila anayetetemeka anapolisikia. Kilio cha imani sehemu ya pili. Kilio cha imani sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza imepita wakati wa ibada ya mchana. Sehemu ile ya kwanza ilitueleza kilio cha Isaya sura ya 6 mstari wa 5 kimetafsiriwa na Isaya sura ya 6 na mstari wa 6 kimefafanuliwa tafsiri yake. Hebu msomaji soma tena mafungu hayo mawili. Kilio cha imani, kilio cha imani. Imani inapolia ni nini kinatokea? Hapa ndipo tunaingia sehemu ya pili nyeti sana, muhimu mno. Hebu soma msomaji Isaya sura ya 6 mstari ule wa 5 na mstari wa 6. Bado tuko kwenye mafungu hayo.
Imeandikwa, ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme Bwana wa majeshi.
Ndiyo, ndipo aliposema, aha, ndiyo, midomo michafu, ndiyo, yamemwona mfalme Bwana wa majeshi.
Fungu la 6.
Ndiyo,
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka karibia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
kanikaribia, kara moto, aha, amelitwaa. Kwa hivyo kitendo cha malaika kuja kwa sababu ya kilio cha nabii Isaya ndiko kuliko tufanya tuone kilio cha nabii Isaya ni sala, na sio sala ya kawaida, ni itikio ambalo inatamkwa kwa ufupi kabisa, ni imani. Na tukaona imani hasa ni nini? Imani ni kumpokea Mungu. Imani inamkuza yeye kuliko changamoto ama shida. Na leo sehemu ya pili jioni hii tunapohitaji kuona tena mafungu hayo, fumba macho pale ulipo tuweze kuomba. Mtakatifu Mungu wetu, imekupendeza kuhudhuria tena katika hafla hii, mkutano huu makini wa vibanda. Hii ni sherehe kubwa ya kukutana na watu wako, ili utubariki kwa baraka uliyoahidi kama ulivyoinena kwa Zekaria. Baba yetu, asante kwa kubali kutualika na kutupatia ujasiri wa kuja. Jidhihirishe kwetu tena kupitia neno lako.
Tutendee yaliyo mapenzi yako katika jina la Yesu, amina. Imani haishii tu kumkuza Mungu. Kuna kitu imani inafanya. Na kwa kuwa tunaona kwenye madhabahu ndiko kaa lilikotolewa, ambao tuliona mchana ni itikio la wanaosali. Kwa hiyo sio kilio cha kutoa machozi, ole wangu mimi, nina midomo michafu, ninakaa na watu wachafu, lakini ilikuwa ni kilio, Bwana ingilia kati, unisaidie, uniokoe na hii hali ya dhambi niliyo nayo. Moyo wangu una dhambi na macho yangu yamekuona wewe. Na ndipo serafi mmoja akaenda kwa kasi. Hii maana yake ni maombi, ni sala, ni sala ambayo Mungu amemuita, amempatia nafasi. Mungu anapoonekana, na kama hatutazuia, atatuongoza kuitikia. Lakini ni nini kinafanyika? Imani inamkuza Mungu. Na hapa kwenye kuitikia ndipo kuna barabara zinazopishana. Kuitikia kwa maana ya imani kwamba inampokea Mungu, maana yake inatupeleka alipo, inatutoa hapa, inatupeleka kwake. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Sasa hapa ndipo kuna maswali mengi sana. Kwa nini wengine wamwendee na wanaonekana wasipokelewe, wengine wanamwendea na wanapokelewa? Ninakumbuka kisa cha Kaini pamoja na Habili. Wote walimwendea Bwana, wote waliweka madhabahu zao, wote walikuwa na kafara zao, lakini Habili anapokelewa na Kaini anakataliwa. Kwa kweli Biblia inaeleza katika kisa hicho cha Mwanzo sura ya 4 na inaweka wazi kwenye Ibrania 11 kwamba Habili alifanya kwa imani. Kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka, dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Yana maana kilicholeta ni nini? Kwa imani. Sasa hapa ina maana Kaini hakufanya kwa imani na Habili alifanya kwa imani. Tuliona tafsiri pana ya kimaandiko kuhusu imani. Hapa ndipo watu wanaachana hapa, na wote wanamfuata Mungu hapa, halafu wanajikuta hawajampokea na wengine wanampokea. Kuna shida gani? Leo yako mambo mawili jioni ya leo. Ya kwanza, namna ambavyo tunamfuata yeye ili atufanye kuwa watoto wake kama itikio, tunamfuataje katika hii tafsiri ya neno imani? Lakini jambo la pili tunalokwenda kuona nini kinafanya aina ya mwendo huo unaofanya iitwe imani. Sikiliza vizuri, inayofanya iitwe imani hiyo ndio tunakwenda kuona jioni ya leo. Sasa kwa kwanza, jambo la kwanza ni vizuri ufafanuzi utoke kwenye Biblia. Na hivyo imani hii ya kwanza tuliyoiona mchana inamkuza Mungu, lakini hii imani ya pili inachokifanya, somo hili, sehemu ya pili ya somo, imani inafanya nini kingine cha ziada? Inapindua na kuangamiza dhambi. Hapa ndipo tunakwenda kuona hapa kwamba imani inapindua dhambi. Kama mnakumbuka jana tuliweza kuona ya kwamba hofu inayosababisha ile hofu ya kwanza inapindua nia na akili, dethrones reason. Lakini imani yenyewe inapindua dhambi, dethrones sin. Hiki ndicho tofauti hapa tunachokiona. Ile hofu ya kwanza inakuza tatizo, inakuza changamoto, lakini faith yenyewe ina magnify Mungu, inamkuza yeye. Hofu ile ya kwanza inapindua reason, pindua kabisa akili na nia. Lakini hii hofu ya pili ambayo ndiyo imani yenyewe inapindua dhambi. Sasa hapa ndipo tunahitaji kuweza kuona tofauti ya hii inayoitwa imani inayopindua dhambi, kiasi kwamba mpaka malaika huyu anatumwa kuja ili kufanya ukamilifu wa mapinduzi ya dhambi. Sasa tupate kielezo kidogo kwa watu, sio tu Habili na Kaini, lakini tusogee kidogo katika Agano Jipya. Kuna vielezo vya mmoja wa wanafunzi wa Yesu Na kielezo kingine ni tutaenda tukione pale Kalvari. Soma Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka mstari wa 41. Hebu soma vizuri kwa makini kabisa msomaji anayesikia aliyeko hapa na wanaotazama kule kwa mbali waweze kupata hiyo Marko 35, Marko sura ya 4 mstari wa 35 hadi 41. Namna ya kumwendea yeye. Tunaposema ninamwomba Mungu aniokoe, ole wangu mimi, na inakuwaje maisha kwamba hiyo imani hiyo lazima ipindue dhambi maishani mwangu. Sio tu inamkuza Mungu, lakini haipindui. Mara nyingi unasikia uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, ninalikuza jina lako, ninakuinua juu. Sasa inamuinuliwa Bwana juu, lakini haijawahi pindua dhambi maishani mwanayesema. Kuna shida gani hapa? Ni imani gani inaonekana tu kusema ninakutukuza, ninakusifu, wewe ni mkuu, lakini haijawahi shusha milima ya dhambi maishani mwanayesifu? Why? Kuna nini hapa? Hebu soma msomaji.
Marko 4 fungu la 35 inasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo.
Nasema ilikuwa jioni, ndio
36.
Aha.
Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo,
Wawacha mkutano, yaani vile alivyo Yesu akaingia kwenye chombo.
na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Dhoruba kuu ya upepo, kikaanza kujaa maji.
38.
38.
Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri,
Alikuwa chini, alikuwa katika shetri pale kwenye kile chombo,
amelala juu ya mto.
amelala.
Wakamwamsha,
Walimwendea, si ndio?
ndiyo,
Kanisa, msikilizaji na mtazamaji, wakamwendea, wakamwamsha.
wakamwambia,
Wote hao, angalia mwitikio wao hapa. Kuna hofu ya kweli ya kufa maji, pepo wa mbisho, mawingu, chombo kinajaa maji. Kilicho mbele ya wanafunzi ni kifo. Kweli kabisa, hayo ndiyo mazingira waliokutana nayo. Wakaenda wakamwamsha Yesu. Yaani nisema hivi, wakalilia kuokolewa, wakaenda kwake. Wakasemaje msomaji?
Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Mwalimu, tunaangamia.
39.
Aha.
Akaamka, akaukemea upepo,
Yesu akaamka, akaukaripia, akaukemea upepo.
akaiambia bahari,
Sikiliza alivyokemea: nyamaza, tulia.
nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu
Upepo ukaitikia. Shwari sio ndogo, gani kuu.
kuu. 40.
Mstari wa 40 kawaambiaje?
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Mbona mmekuwa waoga?
Sasa sikiliza kidogo hapa kabla hujamaliza msomaji. Walimwendea wakumwendea Yesu. Ukienda kwa Yesu kwa haraka haraka ni kwamba unamwamini ni mkubwa kuliko changamoto. Uongo kweli? Uongo kweli? Hiyo ndio inayofanya tumkimbilie nani katika matatizo na changamoto za maisha yetu. Kitendo cha kumwambia Yesu ni kwamba yeye ni mkuu kuliko yanayotupata. Sasa wanafunzi wamemkimbilia, wamemwamsha. Yesu hakushughulika na shida yao, akaamka, akaukemea upepo na bahari, vyote vikawa shwari. Sasa wengi wetu ni rahisi kusema wanafunzi walikuwa na imani, maana walipomwendea Yesu akamsihi katika sala, mbingu zikanyamazisha upepo na bahari ikawa shwari kuu. Rahisi kuishia hapo na kusema ukimwambia Yesu, Yesu anafanya. Ukienda ukimwomba anasikia, amesema katika neno lake. Sasa ukimwendea, ukimwamini, inawezekana. Ndipo anasema unaona huu mlima, unaona huyu mkuyu, ukiamini utaambia ng'oka na wenyewe utakutii. Sasa hayo maneno hayo tukiendea Yesu hayo, na amesema kila atakayeniomba akikaa ndani yangu na maneno yakikaa ndani yake, atakaposema kwa jina langu Baba atalifanya.
Kwa nini basi amelifanya? Naomba usikize vizuri. Amekemea pepo. Aha. Ameruhusu ipakawa shwari. Ndio. Kama amefanya hivyo, basi wanafunzi wana imani. Yesu anasema hapana, hawana imani bado. Yesu anasema mbona mmekuwa nani?
Waoga.
Waoga. Hili tusijua anamaanisha nini, kwa sababu hilo neno waoga kwa maana ya kuto kuogopa, ili tuelewe vizuri, akaongezea akasemaje msomaji?
Hamna imani bado?
Mbona hamna imani? Ya? Hapo ndipo mimi ninashangaa sana. Yaani wamemwambia Yesu kuna dhoruba hapa, tunakabiliana na kifo hapa, Bwana utuokoe. Halafu Yesu anainuka, anaingilia kati, halafu anasema hamuna imani. Sasa wangelifanyaje hao? Maana shida zikiwa nyingi tunapaswa kumkimbilia nani? Kumkimbilia Yesu. Wamemkimbilia Yesu, wameingia kwenye sala na Yesu ametenda. Ilitosha kutusaidia kujua wamemwamini Yesu. Na sasa Yesu anasema hapana, hawana imani. Sasa wangelifanya nini? Wangelifanya nini? Hiki ndio kitu ambacho kinanishangaza sana. Tathmini ya Yesu ni kwamba hawana imani. Na hii ndio inayonisaidia kutafakari jambo hili, ya kwamba si kila ombi uliloomba na ukaona linafanyika ni kwa sababu ulikuwa na imani. Si kweli. Nisikilizeni vizuri. Umeomba kwa ajili ya ajira, kwa vitu vya kawaida, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya ile kesi uliyobambukizwa. Baadaye watu walipoomba pamoja nawe, mambo yakayeyuka, pakawa shwari kuu kazini kwako, shwari kuu kwa afya yako, shwari kuu kwa familia yako. Wakati mwingine unasema huyu ni mtu wa imani, huyu anaomba, Yesu anaingilia. Kwa hivyo tuna imani, mimi nina imani, nikizungumza naye anasikia. Biblia inatuambia hivi, kuna siku, kuna wakati Mungu hutenda wakati waliosali hawamwamini. Na mimi hapa ninashangaa sana hapa. Hii ndio ambayo wewe na mimi unahitaji kufahamu. Sasa swali linabaki, walipita barabara gani na bado mbingu zinatenda lakini hawamwamini? Nenda kitabu cha Luka. Twende pale Kalvari. Pale Kalvari tutasaidika kufahamu kilichotendeka. Luka sura ya 23 mstari wa 39 mpaka mstari wa 42. Hapa kuna yuko Yesu na majambazi wawili, waovu wanadamu wenzetu wale. Hapa yuko Mwokozi asiye na hatia, na wote wanamwendea, ingawa wameshikiliwa kwenye misalaba, lakini wote wanamwendea, wote wanamwendea. Hebu soma hapa.
Imeandikwa, mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana.
Ndio.
Na mmoja wa wale wahalifu aliyetungikwa alimtukana
Aha. Sasa ndio tunataka tusubiri matusi tuyaone. Alitumia matusi gani?
akisema, Je, wewe si Kristo?
Alisemaje? Wewe si ni Kristo?
Jiokoe nafsi yako na sisi.
Si ujiokoe wewe na utuokoe na sisi.
Fungu la 40.
Ngoja, hapo matusi yako wapi hapo? Ninyi mnaona kuna tusi hapo? Mbona mmenyamaza sasa? Ninyi mmeona matusi? Wewe si ni Kristo? Jiponye na utuokoe na nani? Alihitaji wokovu, hakuhitaji wokovu? Alihitaji wokovu, hakuhitaji wokovu? Alihitaji wokovu, na anajua ni Masihi na ana uwezo wa kushuka kutoka msalabani. Anasema Yesu, ushuke utuondoe na sisi kwenye miti hii.
Endelea msomaji.
Fungu la 40. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea
Huyu wa pili akamkemea. Sasa alimkemea kwa maneno yapi?
akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo?
Kasema, oh, he, yaani hamwogopi nani? Na uko kwenye hukumu ile ile. Kwa nini hauwezi kumwogopa Mungu? Kumbuka hizi hofu ziko mbili hizi. Hofu ziko mbili hapa. Kuna anayeogopa na kuna anayeogopa. Lakini huyu anaogopa nini na huyu anaogopa nini? Huyu anamwambia, mbona umeshindwa kumwogopa Mungu? Sisi tuko kwenye hukumu ile ile. Halafu akasemaje?
Nayo ni haki kwetu sisi,
Tunastahili haya tunayopitia.
kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu,
Mnakumbuka siku ile nilipoeleza ya kwamba yani unajua ile pambano kati ya taswira ya mwanadamu na taswira ya Mungu. Mungu ana kusudio la kutupeleka sehemu tunayostahili. Sisi ni mavumbi, ni majivu. Na nikaeleza ni hatari unaposema kwa nini? Kwa nini mimi? Kwa nini sasa hivi? Kwa nini maneno haya? Yaani hiyo ndicho anachoeleza, na mwandishi anaandika vizuri, Daktari Luka ananukuu yale maneno, anasema humwogopi hata Mungu. Hii sisi ni stahili yetu, hii ndiyo haki yetu sisi. Maana yake ni nini? Anaachilia kitu fulani hapa, anakiweka hapo kwenye wajibu, na anasema nini msomaji?
bali huyu hakutenda lolote lisilofaa.
Hana lolote lisilofaa.
42.
Kwa hiyo akamkuza, akashusha nafsi yake. 42.
Kisha akasema,
Kisha yeye naye akaomba, E Yesu,
E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
unikumbuke katika ufalme wako. Je, Yesu aliitikia ombi hilo? Akamwambia utakuwa pamoja nami wapi? Wapi?
Peponi.
Yaani Yesu akamwahidi uzima wa milele dakika hiyo hiyo, sekunde hizo hizo. Lakini yule wa kwanza hakuna sauti ya Mwokozi, amekaa kimya. Na anatusaidia kujua yule jambazi wa pili. Anamwambia yule jambazi wa kwanza, anamkemea, mbona umuogopi Mungu? Umemwendea Mungu ndio, lakini kilichokupeleka sio hofu ya Mungu. Wewe umeshindwa kumwogopa Mungu. Na kama umuogopi Mungu, naomba urudishe mawazo haya hapa. Na tuliposoma ile Marko, Biblia inasema wanafunzi walipoona dhoruba na upepo, halafu chombo kinaanza kujaa maji, wakaogopa, wakamwendea Yesu. Lakini kilichowafanya wamwendee, wanaogopa kufa nini? Mnanisikia? Wanaogopa, wanaogopa, wanakimbia kifo kitacholetwa na dhoruba, wasife majini. Na hivyo walipomwendea Yesu akajua hawana hofu ya Mungu, wana hofu ya kifo cha kufa maji. Hawa hawana hofu yake, na hivyo hawana imani. Jambazi wa kwanza anamwendea Yesu, wewe si ni Kristo? Shuka msalabani utuokoe na sisi. Anatafuta wokovu, lakini ana hofu ya nini? Kilichomfanya amkimbilie Yesu ni hofu ya nini? Ya kifo. Hana hofu ya Mungu. Na ndio jambazi anasema, mbona umuogopi Mungu? Mbona umuogopi Mungu? Wanaogopa Mungu wanafanyaje? Wanaogopa Mungu ni hivi, wanapokwenda kwa Bwana hawana pressure. Ondoa upepo, ondoa dhoruba, ondoa changamoto, ondoa ugonjwa, ondoa sijui nini na nini, ingilia kati, badilisha kesi, badilisha hali ya hewa. Wale wenye hofu ya Mungu wakimwendea yeye, wanachotafuta kwake ni kwamba upepo, ni kwamba dhoruba, ni kwamba njaa, ni kwamba vita, ni kwamba tishio la kufukuzwa kazi, ni kwamba ugonjwa visiingilie kati, vikaharibu uhusiano wao na Mungu. Kwa hiyo lengo la kwenda kwake, lengo la kumkimbilia Mungu ni kwamba Bwana unisaidie, ondoa chochote katikati yangu kitakachonizuia nisikuone wewe. Macho yangu siku zote yakuone wewe, nisafishe ole wangu mimi na midomo michafu. Ondoa kinachoweza kuharibu mahusiano yangu wakati wa pepo za mbisho, kati wa dhoruba na changamoto za maisha. Wale wanao imani ya kweli, imani inapindua dhambi, haipindui mdhambi, inapindua dhambi. Haipindui akili, akili inabaki ikiwa pale, inafanya upembuzi na kutoa ukweli. Mungu wetu ni mkuu kuliko upepo na dhoruba. Na kwa sababu hiyo tunapokwenda kwenye kuomba, tunapoumwa, kwenye matatizo, hatuendi ili Mungu aondoe matatizo. Ngapi wamenielewa? Ukienda kwa Yesu kwa ajenda, na ndio unasikia habari inakuja, Mungu hajasikia, maana hajaondoa upepo na dhoruba. Maji yanazidi kupanda, yamefika shingoni, ndio unaona ugonjwa unaongezeka, ingawa unaomba. Ndio unaona matatizo kazini yanafurika, ingawa unafunga na kuomba. Nini kinachofanya hayo? Je, humwogopi Mungu? Kwa sababu wanaogopa Mungu wanashikilia mkono wake wa wokovu, hawatengwi na chochote. Imani upindua dhambi maisha mwao. Na hii ndio ambacho tunahitaji kuelewa. Ombi kama hilo, mtu asikudanganye eti ya kwamba Mungu anajibu la subiri, anajibu la hapana, ama anajibu la ndio. Kwa hiyo inategemea. Hakuna ombi kama hilo ambalo linajibu la hapana wala la kusubiri. Ombi, sala ya dhati maishani, ya dhati maishani. Ndio maana watu wengi wanaofunga leo katika ibada ya sala ya kufunga kutoka na kutokunywa, eti wanasali, wengi wao wako pale ili wamshawishi Mungu aondoe dhoruba, aondoe upepo, aondoe hivi. Ndio maana hata wanafunzi wenzangu wakikaribia mitihani wanakuwa wanyenyekevu, wanaonekana wana hofu. Ni hofu ya kufeli, hawana hofu ya Mungu. Hakuna hofu ya Mungu. Na Yesu ni mkweli. Mbona mmekuwa waoga? Hamuna imani. Hatumwendei Mungu ili aondoe changamoto za maisha. Imani inamkuza Mungu. Moja, mbili, imani inapindua dhambi. Haiendi kwa ajili ya hofu ile ya kwanza, ina hofu ya Mungu. Maana yake ni kwamba tunamwendea Mungu ili pepo na dhoruba zinapovuma zisinitishie nikamwacha Mungu. Zivume zisivume, Bwana nataka unishikilie. Hiyo ndiyo imani. Na kama tuna imani hiyo, uwe na hakika Yesu anajibu. Haleluya.
Amina.
Sio ondoa matatizo, sio futa hiki kinachoendelea, badilisha yule bosi wangu, fanya hiki na kile. Sio imani hiyo. Hiyo sio kazi ya imani. Sasa ngoja uone kwa nini habari hizi zinasemwa. Nenda Danieli sura ya 3 mstari wa 16. Na kwa hakika mstari wa 17, acha wa 16. Alafu uone ile sehemu ya kwanza ambayo Bwana wanapoendewa na watu wake wanafanya kazi. Hii ni changamoto ya inayotokea kwa Nebukadreza, na ni vijana hawa watatu, Anania, Mishaeli na Azaria. Hebu soma hapo Danieli sura ya 3 mstari wa 17.
Imeandikwa, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
Imeandikwa, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto.
ana uwezo wa kutuokoa na hiyo changamoto unayofikiri ni kubwa. Maana yake ni nini? Walimkuza Mungu wao. Haleluya!
Amen.
Yaani lile tanuru na moto wake, ukirusha chuma kinayeyuka. Wakalichochea zaidi kuliko desturi. Hawa vijana wamesimama, wanamwambia Nebukadnezar aliwaambia changamoto, anasema naye ni Mungu gani atakayewaokoa? Moja, na tanuru iwakayo moto. Mbili, na mkono wangu. Wale vijana wanasema sikiliza, Mungu wetu ni mkubwa kuliko tanuru. Imani inamkuza nani?
Mungu.
Imani inamkuza nani?
Mungu.
Inamkuza Bwana? Anaweza. Haleluya, anaweza.
Amen.
Halafu akasemaje tena msomaji, mstari wa 18?
Naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Leo umemalizia wa 17, atatuokoa na mkono wako, anatuokoa na tanuru yako. Mstari wa 18,
Bali kama si hivyo,
kama si hivyo ujue, ndiyo,
ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako,
sisi hatutasujudia miungu yako.
wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Sikiliza tafsiri yake ni nini? Nebukadneza, sikia, Mungu wetu ni mkuu kuliko hiyo tanuru, ana uwezo juu ya mkono wako. Halafu mstari wa 18, hawajaishia tu upande mmoja ya imani, wanamwambia hivi, hata hivyo akichagua kutotoa kwenye tanuru la moto, ujue hakika sisi tumekwisha fanya maamuzi, hatutasujudu. Haleluya! Maana yake ni nini? Tuko tayari kifo, tumekwisha salimisha nafsi. Na hii ndiyo tafsiri ya imani ambayo inaonekana kuwa chungu sana kwetu, lakini ndiyo sehemu ya pili ya shilingi ya imani. Shilingi ya imani inasema upande mmoja, Mungu wetu ni mkuu, ina magnify. Mungu anakuwa mkubwa kuliko changamoto, kuliko tatizo. Sehemu ya pili inasema hivi, akichagua kutoondoa upepo na dhoruba, kutoondoa tauni, kutoondoa vita, sisi tumekwisha fanya maamuzi, hatutasujudia sanamu. Tuko tayari, tayari. Maana yake imani ya kweli inasalimisha nafsi, inasalimisha nafsi. Na ndiyo mara nyingi mtu aliyesalimisha nafsi hana presha na hofu ya yanayojiri maishani mwake. Watu wanaona anaenda kaburini, lakini hawana hofu, maana Mungu wao hata wakienda kaburini atawatoa wakati atakapoona vema. Hii ndio inayofanyika. Ni kitu gani kinachofanyika hapo? Hii imani mpaka ifanye hayo, kwamba imani hii inadondosha dhambi, imani hii inasalimisha nafsi. Kuna kitu gani hapo ndani kinachofanya hayo yote? Sikilizeni wapendwa, hicho kitu kinaitwa mapenzi. Naomba useme mapenzi. Naomba useme mapenzi. The will, mapenzi, matashi. Ndio kisa unaona Yesu anasema si kama nipendavyo, mapenzi yako yatimizwe. Hiyo ni Mathayo 26. Ndio anaeleza maneno hayo katika Mathayo sura 26 mstari wa 1. Si kama nipendavyo, mapenzi yako yatimizwe. Yaani mapenzi, hiyo will power, hiyo nguvu. Mapenzi ni nini? Sikiliza vizuri sasa. Mapenzi ni uwezo wa kufanya maamuzi yanayohusu hatima ya mwanadamu. Na hiyo mapenzi hata namna gani iwe isiwe, Mungu ameruhusu yasiingiliwe na nguvu yoyote. Yanafanyika kwa hiari na uhuru wote. Hiyo ndiyo linki. Mapenzi ndiyo linki, ndiyo kiunganishi ambapo ukikibofya upande wa Yesu unashangaa Roho Mtakatifu anasheheni ndani ya moyo wako mara moja. Hapa ndipo kuna sayansi ya kuitikia katika matatizo na katika dhoruba za maisha haya, mpaka unaweza kusalimisha nafsi. Kinaitwa mapenzi. Ni nguvu ndani ya kila mwanadamu, kuanzia mtoto mpaka mtu mzima, ya kufanya maamuzi yanayolingana na mapenzi ya Bwana ama kuchepuka mapenzi ya Bwana. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wa 30, sura ya 30 mstari wa 19, soma msomaji hapo. Hiki ndicho anachoeleza kwa sababu anajua kimewekwa hapo. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19. Kilio cha imani. Imani Inakuonyesha Mungu unamshika, lakini unaposhika ule mkono wa wokovu ule, kwa sababu ni mkono wa imani, inakufanya wewe uelekee upande wake, na mapenzi ndiyo yanayofanya mchakato huo wote. Hebu soma Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19.
Imeandikwa, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimewawekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Imeandikwaje? Mbingu na nchi leo aha, nimewekea uzima na mauti, baraka na laana.
Basi chagua uzima ili uwe hai,
Chagua uzima, weka mapenzi yako upande wangu ukawe hai, wewe na uzao wako.
wewe na uzao wako.
Na ndio maana Biblia inaeleza katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12 na 13, utimizeni wokovu wenu ninyi wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Sasa sikiliza anachokisema, ametaja mambo mawili, kwa kutaka kwenu na kutenda kwenu. Yale maneno ambayo nasikia, kutaka kwenu na kutenda kwenu, apate kutimiza mapenzi yake. Yale maneno kutaka ndio ile tuliyoangalia wakati ule, hiyo ndio reason. Maana reason ni kule kupembua pale ambako maarifa yanaingia, lakini kutenda kwenu, katika kutenda kwenu anakuzungumzia habari ya mapenzi. Neno la Kiyunani nazungumzia ukiweka nia, maana yake weka akili, iruhusu akili ipembue ukweli wa mambo. Kuna ukweli wa upande wa ulimwengu, kuna ukweli upande wa Bwana, na Mungu ndiye mwenye uhai, ana nguvu zote. Na kwa kuwa akili kazi yake inakuletea debate, inakuletea kwenye mzani, inakuambia ukweli wa halisi upande wa dunia na upande wa Mungu. Kwa sababu ya maarifa inakomea hapo. Kinachotokea hapo ni mapenzi, kutenda kwenu kulingana na nia yenu. Ukishatenda tu nia, halafu mapenzi yakafanya kazi upande wa Bwana, hapo ndipo unaona linki inawekwa kati ya mapenzi ya Mungu, ambapo mwanadamu anaingia ndani ya mapenzi ya Mungu, na hicho ndicho kinaitwa the will power, uwezo wa alioweka Mungu ndani ya mwanadamu wa kuchukua hatua kwa upande wa mema. Bila kuchukua hatua hiyo, hata watu wangelifunga. Labda nisome hapa kidogo hapa, nisome hapa kidogo. Nahitaji ni nukuu hapa, nukuu ya mjumbe wa Bwana hapa, kile ambacho anaeleza katika kitabu kile cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 313. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 313, ni kitabu cha 5, Testimonies for the Churches volume 5, ukurasa wa 513. Anasema hivi: utakuwa daima katika hatari mpaka uelewe nguvu ya kweli ya mapenzi. Unaweza ukaamini na ukaahidi mambo yote, lakini ahadi zako ama imani unayosema unayo havina thamani katika hilo mpaka weke mapenzi yako katika upande na mapenzi yako kwa kutenda. Na kama utapiga vita vya imani na kwa nguvu za mapenzi yako utashinda bila shaka. Haleluya! Utashinda bila nini? Hauwezi kutawala hisia, hauwezi kutawala mwemuko, hauwezi kutawala tamaa, lakini unaweza kutawala mapenzi. Na kila anayetawala mapenzi, vyote vitasalimishwa juu yake. Na hapo ndipo siri kubwa iliko. Huyu mwizi na huyu mwizi, hapa mwili unaongea. Huyo basi wa kwanza, mwili unataka Yesu afanye mapenzi ya mwili, shuka msalabani niokoe na mimi. Na wewe umejishusha hapo, umetoka. Yule mwizi wa pili anasema hey, hapana, sisi tunapaswa kuwa na hofu, hofu ya Mungu, kwa sababu yeye hastahili anachopitia, sisi ni haki yetu. Mbona umuogopi Mungu? Salimisha nafsi yako. Kwa hiyo imani ya kweli inasalimisha.
Sio tu inaishia kumwona yeye na kunyoosha mkono, lakini maana yake ni kwamba inasalimisha. Inasalimisha nini? Sio fedha, sio vitu, sio karama, sio talanta, sio uwezo. Imani ya kweli inapotoa kilio inasalimisha nafsi. Ichome Nebukadreza. Kama Mungu atachagua kutoniokoa, ichome moto. Nimesalimisha nafsi, ipeleke popote, iteketeze. Mimi nimechagua sitasujudu. Ndivyo wanavyozungumza Hanania, Mishaeli na Azaria. Tumechagua kutosujudia sanamu, maana yake tumekwisha jisalimisha. Ikimkuza Mungu imani, imani ikimkuza Mungu inakuja upande wangu, inanisalimisha. Yaani haishii tu kusema Mungu Yehova wewe ni mkuu, ukisema inakuwa mimi inatetemeka. Halafu wakati huo moyo hautetemeki, neno halitetemeshi, dhambi haifi ndani, lakini ninasema wewe ni mkuu, wewe una uwezo, lakini nafsi haiwezi kusalimishwa. Imani inapomtanua na kumwona Mungu ni mkubwa, imani inakuletea picha na ukweli wa Mungu alivyo mkuu, Mungu mjemedari apiganaye vita kweli aweza kutuokoa na tanuru linalowaka moto. Ikitoka hapo inakueleza hivi, si umeona? Nimeona. Huyo ni nani? Mfalme. Ni nani huyo? Bwana wa majeshi, ambaye dunia yote ameumba yeye, imejawa na utukufu wake. Yeye pekee ndiye niko ambaye niko mwenye uhai nafsini mwake. Nikifa ataniinua, malaria haitanitenga naye, vita haitanitenga naye, njaa haitanitenga naye. Si umemuona yeye? Si umemuona alivyo mkuu? Umemuona alivyo? Sasa unasubiri nini? Salimisha nafsi, kwa sababu hakuna chochote kitakachotutenga na upendo wake. Hii ndiyo sayansi, hii ndiyo sayansi ya kilio cha imani. Na ndio maana watu wengi tusipojua sayansi hii tutaishia kupokea vitu. Watu wanafikiri imani, ukiomba unapokea, ukiomba unapokea, ni ugonjwa unaondoka, ni vifo vinatoweka, ni nini kinabadilika, ni ajira ninapata, ni mtihani na faulu, ni kitu gani inakuwa hivi, ni kesi inafutwa. Yaani hiyo ndio yasikia mtu wa imani huyo anayeitwa mwenye imani. Hapana, imani inakupanua uone Mungu alivyo, halafu inakueleza ili uwe tayari kusalimisha nafsi. Vinginevyo tutakuwa constantly in pain. Daima tutakuwa kwenye hatarishi. Tutadai tunaamini, tunazo ahadi, ndio kuna ahadi kwenye Biblia, Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu yuko hivi, lazima itokee. Utaweka ahadi na ahadi, lakini amesema hiyo haitakusaidia. Weka mapenzi yako upande wa Mungu. Na hiyo ndio anayosema chagua. Maana mapenzi sio hisia, mapenzi ni nguvu ya kufanya maamuzi upande wa reason, upande wa mateshi, upande wa Mungu. Na unapofanyika hicho, Mungu anatamalaki. Yaani hiyo ndio tu kitufe, ndio tu ile button, ndio tu link inayokuunganisha na Mungu mfalme wa majeshi. Na ameahidi atatushikilia kwa mkono usio tayari kutuachia. Hii ndiyo siri ya imani ya kweli. Anaposema utahamisha milima, sio ukitaja hivi watu wanaanguka. Acha zile siasa na mbwembwe za dunia ya leo, eti kuonyesha ana imani huyu akiomba watu wapate uzao, eti huyu ana imani akiomba watu waolewe, huyu eti ndiye mwenye imani huyo, akiomba yule jirani anayesumbua anahamishwa, eti huyo ndio ana imani. Imani haishughuliki na vitu hivyo. Imani ya kweli inamkuza Mungu na inasalimisha nafsi. Jioni hii ya leo ni tena imani hii inavyolia, imani ambayo haitafuti kulipa kisasi, imani ambayo haitumii muda kwa ajili ya kuona dhoruba inaondolewa. Ndio maana wanafunzi waliikosa wakati ule, maana walimkimbilia Yesu ili wasife, ili wasife majini.
Kumbe Yesu alisubiri wamkimbilie ili wakisema hivi, Baba, tumekuja ili dhoruba isitutenge na wewe. Kama itavuma ivume, isituhamishe kwako, isituletee mashaka. Hivi Mungu anajali kweli? Mbona yananipata haya? Kwa nini yametokea? Ninakukimbilia Bwana, nisiaibike. Tafsiri yake ni kwamba Biblia ikisema nisiaibike haimaanishi watu wanachonitendea. Biblia inamaanisha ya kwamba usinifiche uso wako. Ukiniondolea uso wako nimeaibika, nitakuwa uchi, ninapita kama katoto ambacho hakajavaa nguo mbele za Bwana. Imani ya kweli ndiyo inayotondoa aibu. Yaani pepo zivume, dhoruba ije, lakini nisitengwe na wewe. Iwe ni saratani, isinitenge na wewe. Na ndio maana tunapoomba bila kujua hivyo, unaalika maombi na mwaliko wa kutosha. Unaalika hawa, unaalika hawa. Unasema tufunge jamani, tufunge. Na unakazana, hali inakuwa sio yenyewe. Ibilisi anasogea, anasema nimekwambia Mungu hakujali wewe, na anatafuta tu akutenge. Yaani ile dhoruba iliyoruhusiwa ili iweke giza kati yangu na Mungu. Na ndio maana hata ukiwa kitandani, ugonjwa ni mkubwa kabisa, haimaanishi ya kwamba Mungu hayupo. Watu ikifikia hatua hiyo wanalilia watu waweko hapo masaa yote 24. Wamesahau ya kwamba Yesu yuko hapo kitandani. Na kuwepo kwa Yesu kitandani sio kwamba usikatwe kichwa. Ikiwa yule aliyesemwa hakuna mwanamume au mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke katika dunia ambaye ni mkuu kama Yohana, lakini huyo ndiye aliyekatwa shingo akiwa gerezani. Huyu Yohana huyu, wakati dunia inaona amekufa kwa aibu, kumbe amekufa kwa utukufu mwingi. Alisalimisha. Sisi ni wakuu kuliko Yohana. Sisi ni wakuu kuliko Yohana. Hapana, wewe mwenyewe unamjua Petro alijisalimisha kichwa chini miguu juu. Unamjua habari za Paulo, alikatwa shingo kule Rumi. Kila mmoja anaweza akataja mitume wake walivyokufa. Kwani hawakuomba? Waliomba. Waliomba kitu gani? Hawakuomba wakimbie matatizo, waliomba matatizo yasiwatoe kwa Yesu wao. Tukifika hapo, tuna imani inayookoa. Na kama ni shauku yako jioni ya leo, simama pale uliko mpendwa. Imani hii ndio tunayoitafuta. Kwa nini usisogee tu pale ulipo? Sogea tu, sogeni tu watu wa Bwana leo pia. Ni kwa nini tunajitoa hivi siku zote kwa kusimama na tena kwa kutembea? Ngoja niwaambie ndugu zangu, tunajifunza kufanya maamuzi Mungu anapotoa wito. Tunafanya hivyo kwa sababu ni mfalme anayetuita, na Biblia yote hii imejaa jambo hilo. Wakati wa Musa alitoa wito, walio upande wa Bwana waje, wakaja. Unajua ni maneno ya kawaida kabisa, lakini bahati nzuri ni hivi, anayetoa mwaliko ni mfalme, Bwana wa majeshi. Hii ndiyo imani. Ikilia imani hiyo lazima isalimishe nafsi. Inaona Mungu alivyo mkuu. Ndio maana nikajiuliza, kwa nini Stefano anapigwa mawe lakini yeye asemi shughulika na watu hawa, shughulika nao? Yeye anasema namuona, ona mbingu zimefunguka, namuona Bwana. Halafu kabla hajakata roho anasema Bwana uwasamee dhambi hii. Unajua, ninafikiria kabisa Ukristo wangu huu kama hautavuka hii hatua, hii hatua ya watu wanaotutesa na kutusumbua mpaka tunafikia hatua ya kuomba Mungu awashughulikie. Sisi mbona tunaenda tofauti kabisa na alivyosema Mungu, tofauti kabisa leo. Kwa nini tunajisikia vizuri wale waliotuhangaisha wanapopata madhara, wakati Yesu amesema waombeeni wanaowaudhi, wapendeni adui zenu? Tunahitaji imani hii, vinginevyo tuna hofu ya kifo cha sasa. Kagua maisha yetu, Mungu wetu, tusaidie, maana hata hawa nao walikuwa wadhambi kama sisi. Tutafikia lini hapo? Neno ninatafuta wanaosikia neno na kutetemeka, wanaosalimisha wakiamini Mungu wao ni mkuu, aweza kuwarudisha tena. Kwamba Bwana anatafuta watu wake ambao anataka wawe na yeye. Siku sio nyingi atakuja kutuchukua.
Anao uwezo kabisa wa kutufanya tu anavyotaka. Sisi kazi yetu, weka matashi yako, weka mapenzi yako upande wake. Ndio maana alisema Yesu Kristo ya kwamba roho hii radhi, roho inakubali, lakini mwili ni dhaifu. Lakini amesema si kama nitakavyo, mapenzi yako yatimizwe. Yaani hata kama mwili unasema sitaki hayo mateso, sitaki hiyo dhiki, sitaki hayo maudhi, wakati mwingine yanatoka kwa mwanafamilia, yanatoka kwa mme, yanatoka kwa mke, mpaka unashindwa kuweka mapenzi yako upande wa neno la Mungu. Nasema imetosha. Hata Mungu naye anajua. Anajua nini? Si ni maumivu ya mwili tu. Kama ni maumivu ya mwili, Yesu aliyaweka pembeni, akasema ni kweli mwili hautaki, lakini roho i radhi. Hiyo ndio vita aliyopigana Paulo aliposema kwa Warumi, ninayotaka kutenda sipati, ninayo nisiyotaka natenda. Ni nini basi? Si ni dhambi iliyoko ndani yangu? Kisha akalia, ole wangu maskini mimi, nani atakayeniokoa na mwili wa mauti? Alafu akamalizia, na mshukuru Mungu kwa Yesu Kristo. Katika mwili wangu huu nitauacha utumikie sheria ya dhambi, lakini kwa akili yangu nitaitumikia sheria ya Mungu. Maana yake kwa maamuzi yangu nitaenda upande wa Bwana. Wakati mwili unapogoma nitafanya maamuzi kwenda upande wa Bwana. Ni mpango rahisi, wala hauhitaji kwenda shule, ila kinachotakiwa ni kusalimisha nafsi. Salimisha nafsi jioni ya leo. Hakuna kila ombi linalotolewa ambalo Yesu hataliitikia ikiwa linahusu kujisalimisha. Katika jioni ya leo, imani kwa Yesu inasalimisha nafsi yangu, inasalimisha nafsi yako. Na yeye ameahidi atatuma malaika wake, atafanya yaliyo mapenzi yake.
Tuombe. Baba mwema uishie mahali pa juu mbinguni, neno lako limezungumzwa katika sura inayookoa, na watoto wako tumesikia. Tunakuomba pale ambapo tulikuwa na imani isiyo sahihi, tusaidie kuweka mapenzi yetu upande wako.
Amina.
Kuna watu wengi sana ambao wameguswa mioyo yao na wewe unawaona. Tunakuomba uwatie moyo mwenyewe.
Amina.
Wajitoe upande wako.
Amina.
Na wote ambao tulishabatizwa, wote ambao tumekuwa upande wako lakini hatujakamilika katika imani, makambi haya yawe dawa.
Amina.
Ili imani yetu iwe timilifu.
Amina.
Tubariki sote Mungu wetu, kila mmoja wetu aliyekuja hapa ulimleta wewe mwenyewe. Mjalie Mungu wetu anapotoka hapa atoke akisema mapenzi yangu upande wa Mungu.
Amina.
Nenda nasi Bwana, turudishe tena kesho asubuhi kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amina.